Sasa Kalonzo atakosoa nini? Unajua kitu ya kwanza, Kalonzo hawezi jua ile president waliongea na former president kwa sababu hajawahi kuwa president. Kwanza hiyo ya kwanza Kalonzo ajue. Namba two, Kalonzo hawezi kuwa leader wa opposition. Ana hiyo capacity na ana uwezo. Jana niliona ameenda supermarket, hata mimi mwenyewe. Kama we ni kiongozi na umeamua kuonyeshana umetoka supermarket, unaita hawa wote, unawanunulia kila mtu ka shopping. Saa ile ng'ombe gani ile inanunua maji tatu? Ndio unaonyeshana kwa ti hata nyinyi mko hapa na hata kama wanasema mimi nimelipwa, sijalipwa na mtu, lakini muwezi enda njaa. Kalonzo kutakuwa opposition mtu hata kwa harambee anatoa 20 Makarina mlemavu, hata tukiwa wakati ile, hata ulize mtu yoyote, Kalonzo anatoanga 20. Mimi ni mlemavu natoa 50, nimeuza tumera yangu, magari ya takataka inaleta natoa. Kalonzo ni ngumu kutoa, huwezi kuwa kwa cheo yoyote Kenya kama huwezi nunulia hata mtoto ndawa. Tunafaa tukielezea serikali, mtu wa opposition anakuja anasema nimetoka Katondo, kama Katondo mahali alikuwa kuna kitu alifanya. Sasa kama mi naenda Kirinyaga kesho, naenda kupea mtu mwenye ni mlemavu kama mimi, ameishi kwa nyumba for 35 years na amekubali kunipigia mwenyewe, aliomba namba, tutoke na yeye nimuonyeshe maisha ya mlemavu nyoka na nitatoa pesa yangu, na kama kuna mtu mmoja awe Ruto awe Kindiki ananipea pesa, mimi asinipee. Bahati ukweli, sisi Kindiki akiwa pale mlima tuko sawa, kwa sababu hii kiti ingeenda na akina Musalia, ingeenda na akina Wanga, ndio walikuwa wanapigania, ndio mlima mngefurahi. Maana kuna mtoto wa mlima wa muongo na tumbo. Si tumeishi kuwa support Mount Kenya West from 1963. Kenyatta tukasimama na yeye kufa kupona. Kibaki akakuja, kula za Tharaka Nithi ndio zilikuwa zinangojewa, sikiingia tunasema mandugu yetu wamechukua. Uhuru akakuja tukasimama na yeye, kura zetu zikifika tunafurahia. Wakati haka ketu kamepewa kakijiko tu ya kuweka kwa mapua, mnaamuka wengine karibu hata wang'oe meno. Tuonyesheni love, love. Ah, huyo rafiki yangu bwana, na mtakula. Wacha niambie hao watu wa mlima, mumeishi na watu wa wivu mlima, mumeishi na watu kwanza, makazenzi wetu, mumeishi na watu hapa wa wivu, mnawaita watu wenu. Wacha mpewe, sisi itatoka, mtakuwa mnakula mpaka mshangae. Haki ya Mungu mtaona, si mchele, hakuna pesa. Kama imetoka, tunaambia Kindiki, mandugu sister anawaganya. Na niwaambie hata wale Kindiki anasikiza hawezi nisikiza kama vile anaweza sikiza Mount Kenya West. Anaona ni mandugu yake hawamuelewi. Mbona hamuelewi huyu mtu? Mtu hawezi zaliwa tu wote, kila mtu ni wa kuropoka. Tena huyu ni profesa, hawezi ropoka kama mimi na Gachagua. Wacha niache. Lakini mtu nataka kuomba, kuna mtu anaitwa Kabogo. Kabogo, we ni kiongozi, tunakuomba toa mwelekeo, watu wajue kutoka kwa serikali, si mchezo. Kuna mtu anaitwa Wamuchomba, mheshimiwa Wamuchomba, mkiwa na Ndindi Nyoro hakuna kitu hatujafanya na nakujua. Wacheni kuelekeza watu kwa Gachagua. Gachagua tegemeo maisha yake iko kotini, alingoja mpaka maisha ikafika kikomo, atawasaidia na nini? Hata akikuja abebe hao wote awapeleke kwa Kalonzo. Kalonzo kwanza aweke maji, nyinyi mko na maji, mko na title. Ana hizo sitaki tuharibu maneno. Yaani mbebe mali yenu mpelekee mtu ajui kutumia. Ukifungulia tapu Kalonzo anasema kuna ua, ni maji. Ni maji. Ah, achana na wivu mbaya iharibu mali yetu. Kalonzo si mtu anaweza ongoza wa Kenya, ana hiyo capacity. Ameongoza Wakamba, hakuna mahali anaendanga. Jeremiah Kioni ni rafiki yangu, walisimama na huyu nani huyu jamaa yetu wa kutoka Western, hata kura moja hakupata. Kwa hivyo najua hii ni mchezo, lakini kitu naomba na nanyenyekea, sikizeni huyu kijana wenu huyu Kindiki, kaeni na yeye chini. Hata nyinyi jaribini, mbukiwa mkae na yeye umsikize ni nini ako naye. Ofa yenu mmepata kwa Gachagua. Huyu naye Mungu amemsaidia amepata kiti. Enda ukae na yeye chini umsikize. Unaweza enda upate tunaishi kuvaa nguo za mtumba, atupee nguo za kisasa. Ah, simungoje, sinamjua roho. Mimi najua roho ya Gachagua, mimi najua roho ya Kindiki, mimi najua roho ya Kanja na mimi najua ya former yule mlitoa Kinoti. Angekuwa hii mashinda yote unaona tuko nayo, mungekuwa naye, lakini kwa sababu nyinyi mko na uwezo ya kuzunguka na kujua hali zetu si zote, Tafuteni Kindiki, mtajua roho yake na mtatofautisha roho ya Kindiki na roho ya Gachagua. Lakini ile namalizia nikisema president ndio anaamua mdogo wake atafanya nini. Hata saa hii Gachagua angeambiwa akae. Na nataka kuuliza watu wa mlima, hata nyinyi mnadanganywa. Gachagua alikuwa ameomba msamaha kwa Ruto, alikuwa anaomba tena aende akaongee. Si alisema asamehewe kwa kanisa? Alikuwa amesema asamehewe kwa kanisa. Aliinua mkono akasema, "President, nisamehe." Naye Ruto hawezi kukusamehea juu alijua unataka kupindua serikali yake. Kaa huko. Saa hii mimi ndio nakula nyama, wale wanasema ni nyama, anza nakula na omena. Kujeni muingie kwa mtoto wenu tufanye kazi, na kazi ile tutafanya ni ya kusaidia mwananchi. Huyo mama mboga, ndugu yangu anasemea, huyo mama mboga hatainuliwa kwa siasa, atainuliwa kwa kazi na kwa mipango ya serikali, na tuipee heshima. Sasa hii tunapigia Ruto nduru hapa, akienda Mombasa anaimbiwa. Tunapigia nduru hapa, anaenda Kisumu anaimbiwa, anaanza miradi. Na sisi tuko hapa tunang'ang'ana, ni Gachagua, ni Kindiki. Sasa hii Gachagua alitoka, yule ako ni Kindiki. Tufocus hapo kwa Kindiki. Asanteni. Niambie nyingine.
Na iwapo Kindiki hatachaguliwa kuwa deputy president 2027, bado utaongea hivyo?
Kindiki hatachaguliwa kwa nini? Na najua kazi yake. Wajua yule anasemanga mtoto hatakuwa ni yule unaombea mtoto wako afariki. Mimi najua Kindiki atanyenyekea na nyinyi kwanza wewe ndio utakuwa unanisaidia kusema Kindiki anafaa akae hapo. Naona wamefanya kazi. Kitu serikali itaongezea ni watu wa propaganda. Gachagua anasimama, anaongea kama anataka kulia. Huyu ni yule ni ndio. Akishika bunduki huyo atawamaliza. Akilia mnaita mwingine naye analia. Hakuna maendeleo mpaka tulazimishe watu kwa nguvu mpaka ingia mashinani. Na nataka kuambia Ichung'wah, nataka kuambia mtu anaitwa Kuria, hakuna mtu anawakataa. Pangeni mipango, mkae karibu na mwananchi vizuri, msidanganywe huku kwa barabara. Nduru, kwani mtu kwa yako na watu 1,000, wewe huwezi tafuta 1,000 ukae na wako na wewe uwaongeleze? Kwa hivyo kitu ile iko kama Meru, mimi nataka kuwaassure Tharaka Nithi, siku ile ya Embu hakuna mtu ajui ni nini ilikuwa imepangwa na ni nini ilikuwa. Serikali haiwezi shindwa na mwananchi unless kama serikali haitaki kusaidia mwananchi wa hapa mlima. Serikali ikiamua ni kusaidia mwananchi wa hapa, miradi papa papa papa, tumalize hiyo story.
Mimi kama mwanahabari nimekuwa nikizunguka na nimekuwa nikiinteract na watu sana, na watu wanasema Ruto amekuwa akidanganya sana, akidanganya wananchi, amekuwa akitenga, anasema ametenga pesa, lakini hiyo pesa hakuna maendeleo inafanya.
Ruto alikuwa anatenga na inaenda na Gachagua. Kwani mnataka kuambia ukweli saa hii? Si mngoje 2026 awaambie. Ruto alikuwa anatenga, Gachagua naye anatatisha, anaenda naye. Ngoja matendo yake sasa, anatenga. Kindiki ni mtoto mpole, unafikishia mwananchi. Anatenga Ichung'wah. President akitenga, mnatuita hata hawa wenye kupinga. Unaita kama yule rafiki yenu wenye kupinga, anawekewa tu mafuta akiwa huko. Juu Gachagua saa hii anawawekea mara moja kwa mwaka. Anakuja, anaona maendeleo. Mpaka tuwalete pamoja. Hata wale wanapinga, waitwe mikutano, waelezewe ni nini inafanyika kwa serikali. Si kutoa, serikali isitoe mambo vile Rigathi alikuwa anatoa popo popo. Wacha mambo iwe kwa mipangilio. Vile huwa unapanga familia yako. Wacha hata serikali sasa tuwe Ruto akisema kitu, inapangwa, kila mtu anajua inafanyika kesho na itakuwa hivi na hivi na vile. Lakini hii ya kutokea kama hawajaambiwa ndio inaletanga shida. Na nataka kuambia mlima tuko pamoja. Kwa kahawa, kwa majani, kwa miraa na kwa maziwa. Watoto wetu ndio wasome. Saa hii hata mkipinga serikali, hakuna mahali Gachagua atawasaidia. Yeye ako na bilioni zake 5. Saa hii hata akilala, ita helikopta zitaanguka kwake 10 ikimchukua. Na wewe unapinga huko kwa barabara.
Lakini serikali, Gachagua amekuwa akisema ati alitolewa kwa kiti kwa sababu ya kusupport wananchi. Like now kulikuwa na Adani. Gachagua alikuwa anakataa nayo. Anasema haifai kufanya kazi. Lakini Ruto akasisitiza lazima aendelee nayo.
Na Gachagua alikuwa anakataa na anapanda ndege akienda wapi? Unakataa na unapanda ndege unaenda huko. Sema alitolewa, amepata nafasi ya opposition. Sasa hii Gachagua anafaa ang'ang'ane awe kwa opposition. Ile mambo anaongea yote ni kama ile una msichana wakati ameenda kwao ndio unasema hakuwa mzuri na ulikuwa unazunguka na yeye town wa nini? Sasa Gachagua saa hii ni kama yule mtu amekataliwa na msichana, anaweza ongea lolote. Saa hii baba Gachagua, bro, ingia kwa opposition na miguu yote mbili na uache kulia. Kwa opposition mtu hatajangi sijui ma-IG, wachana na askari, ni watu wadogo. Wewe wale unapigana nao ni Ruto na Kindiki. Pigana na wale juu, wachana na askari.
Akina Kanja ni watu wadogo wale wale wamepewa kazi na serikali, na serikali ile iliyoko ni ya Ruto na Kindiki, na ndio imepewa Kanja kazi, na kazi hawezi pewa kazi na wewe. Na ninaombea Kenya yetu, naombea watu wa mlima mfunguke, mjue mahali mnalipa ushuru, pesa inaenda ni wapi. Kama mnafikiria inaenda kwa Gachagua, mkae huko. Kama mnajua inaenda kwa Ruto, tukae hapo tuletewe maendeleo. Na niambia Kindiki, kaa mpole, kaa pole, kaa pole. Hawa watajikuja kucha we, na nataka muweke hii kwa sababu nilisema 2023 nilisema Januari kutakuwa na Musalia, kutakuwa na Kindiki, kutakuwa na Uhuru, kutakuwa na Raila, kutakuwa na Ruto na kutakuwa na Weta. Yule mtu nilisema 2023 Januari atakuwa kwa shinda ni Gachagua. Kwa nini? Hata wamama siku hizi hawaongeangi, oh, wamama ni chini ya maji. Hiyo mdomo yako, hata opposition utabaki huko kwa opposition na utabaki huko kwa serikali. Niambie hao wa mlima utakuwa unawapeleka wapi? Asante. Tusiongee sana, mtu ni mgonjwa.
So ungependa kuambia Gachagua aje sasa ukimalizia?
Mimi kitu ningependa kuambia Gachagua kama ndugu yangu, saa hii njua huko kwa serikali, nyamaza, ujipange, uongee kitu iko focus. Huwezi kuja kutuambia sijui nini, sijui ulikosana na Ruto juu ya affordable house, sijui ulikosana na Ruto juu ya Herodhi, sijui ulikosana na Ruto juu ya kuongea kuinua Ndindi Nyoro pale, sijui ulikosana na Ruto juu ya Moses Kuria. Hiyo yote isaidii watu saa hii. Na ile ingine ni kuombe hata kwa opposition, usiongee unashikanisha mlima. Hakuna mtu unashikanisha. Mtu wa Murang'a anaelewana na Wanyeri, mtu wa Nyeri anaelewana na Meru, mtu wa wale wanaelewanwa. Wacha kusema unawashikanisha, sema naambia watu wetu tutataka tushikane na fulani na fulani ndio atuletee hii na hii, lakini hii yako ya kushikanisha wewe ni eh. Na huyu ni mtu gani huyu mnasikiza kweli? Amechanganyikiwa bana, yule ako na depression, sijui kama hajawahi kuwa kwa Sasa atapiga nduru siku moja mkimuoji, ndio mtajua atapiga nduru juu kutoka March, kutoka mwezi wa nne mwaka tunaenda, hatakuwa na MP nyuma yake, hatakuwa na senator nyuma yake. Na muniambie, mtakuja mkuniambia kazi ya opposition ni hivyo. Umepewa nafasi uongee yako yote, serikali inakusoma. Sasa itaingia hiyo Mount Kenya, unasema hawatasikiza rais. Hakuna mtu hatakuwa anampigia makofi, si ungoje. Hata si watu wa ODM tuko ndani ya serikali tunanyonya kama ni mama. Ah, asante.